You're bombing like a bomb with Giant Man.
Alhamis ya wiki hii zilitoka taarifa juu ya kukamatwa kwa watu watatu ambao walitajwa kuwa ni washukiwa wa vurugu ambazo walizifanya kwa kumvamia na kumpiga rapper Tekashi 69 huko West Palm Beach, Florida alipokuwa kwenye gym, na kudai kuwa watu hao wako behind bars kwa ajili ya hatua za kisheria ambazo zitafuata. Siku ya jana pia rapper Tekashi mwenyewe aliweza kuzungumza kwa kuachia kipande cha video kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao una wafuasi zaidi ya milioni 21, akiachia video ambayo inamuonyesha jinsi ambavyo alikuwa akipigwa kwenye gym na kisha kusindikiza na caption isemayo kwa mara ya kwanza kulielezea swala hili. Hii ni tukio ambalo lilitokea mwezi uliopita, mwezi March tarehe 21, na kusema kwamba ni kwa miaka miwili sasa nimekuwa nikitembea bila ulinzi. Siwezi kusema kuwa labda ninaweka wazi hili, yani kule promote, lakini nadhani mnaweza mkaona ya kuwa sifichi chochote. Kama umewahi kuwa karibu na mimi ama umewahi kuja hata kwenye nyumba yangu, nadhani unaweza kukubaliana na mimi hili ambalo ninalisema. Na hata sometimes huwa ninaendesha gari mimi mwenyewe, ninapenda sana kuwa peke yangu, hata nikiwa kwenye gas station, supermarkets na hata kwenye migawa. Na kisha sasa kuelezea kile ambacho kilitokea na kusema kuwa sawa, ni kitu kibaya ambacho kilimkuta, lakini hakiwezi kikamchukua vile ambavyo watu maybe walidhani, na kuwa katika mitaa huwa hakuna sheria ambazo zinapaswa kufuata. So hawezi kusema kwamba wale waliomfanyia matendo yale ni kumpiga, kumvamia na kumpiga vibaya sana mpaka kuwaishwa hospitalini walikosea. Tekashi pia akasema kuwa imagine, licha kuwa swala hili nimepitia, lakini halijanitoa kwenye rail na kuziendeleza biashara zangu kama kawaida. Akaendelea pia kwa kusema kuwa ana furaha kubwa sana kuwa hapa alipo kwa sasa na kuwashukuru mafanzi wake kwa kusema kuwa anawapenda sana. Lakini posti hii tayari kumekwisha kuambatana na posti ya mwanzo ambayo aliachia video ya single Tobori siku ya jana. Hii ni kazi ambayo alishoot huko Cuba, sehemu ambayo alienda mara baada tu ya tukio lile la mwanzo kutokea ni kushambuliwa kwa kupigwa. So alienda Cuba, na kuna baadhi pia footage ambazo alizijumuisha kwenye video jinsi ambavyo alikuwa akitibiwa baada ya kupigwa kule Florida. Sasa taarifa mpya za sasa ni kuwa watu watatu ambao walikamatwa wakishukiwa kuwa wamehusika kumshambulia rapper huyo Tekashi 69 wameachiwa kwa dhamana. Watu hao ni Medina Rafael Antonio Jr., kuna Medina Octavius pamoja na Maldonado Anton. Kama unavyo kwenye picha hizi, kila mmoja aliachiwa kwa kiasi cha fedha dola 2000 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni takriban milioni 4.6. Huenda hii ikawa ni habari positive kwa mashabiki ambao waliwaomba maofisa wa usalama kuwa watu hao waachiwe, kwani hawajafanya jambo baya, kwani mtu ambaye ulifanyia hicho kitendo na kumshambulia, kumuumiza vibaya sana alideserve kutokana kuwa ni snitch. So watu hawa watatu wamekwisha kuachiwa, na kwenye maelezo hata hapo nayo wanatajwa kuwa wamehusika na uvamizi na kumpiga mtu, lakini hawajakutwa na silaha, ni bastola ama silaha nyingine yoyote. So hii ndio taarifa inayohusisha watu watatu ambao walikuwa wamekwisha kukamatwa wakitajwa kuhusika na makosa ya kumpiga Tekashi, lakini kwa sasa wamekwisha kuachiwa. Na taarifa nyingine ambazo zitawahusisha watu hao nitakusogezea hapa. Hii hapa ni SnS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.